Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mrs Majizzo, huyu mama yake na G, anakuambia lolote lile mtakalo alifanya juu yake kwa kumchafua, aidha kwa kutengeneza kitu kwa lengo la kumdhihaki, kumdharau, kumkashfu, kumsingizia, lolote lile yani baya mtakalo lifanya juu yake yeye wala sio shida zake, kwa sababu amepitia mengi, kwa hiyo wala hata haimuumizi. Lakini hili ni dongo pia kwenda kwa wale ambao wamekuwa wakimsema Lulu ama kutafuta visa tu mbalimbali juu yake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata siku za hivi karibuni kumekuwa na story nyingi sana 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 dhidi yake pamoja na ndoa yake. Elizabeth Michael alivyokuwa tu peke yake, kulikuwa na skendo nyingi sana ambazo zinamhusu. Sasa hivi ameolewa, yuko kama familia na Majizzo, lakini ndo mambo yanazidi kuwa mambo. Lolote lile litakalohusishwa naye basi linahusu ndoa yake. Unafahamu siku za hivi karibuni pia kumekuwa na story kuhusiana na mume wake na kadhalika. Kwa hiyo kwake yeye anakuambia hizo mimi wala sio shida zangu, kwa sababu mengi sana ameyapitia, wala sio mageni. Lakini pia experience unajua, yes, yani mara nyingi sana kama kitu tayari umeshakipitia kikija kijirudia, basi unajua kabisa hata njia ya kutokea. Kwa hiyo kwake ameona ni mambo ya kawaida sana hayo. Sasa je, hayo mambo yamekuwaje kuwaje? Imekuwaje amezungumza vitu hivyo? Maana Elizabeth Michael sometimes anakuwaga na majibu fulani hivi amazing mpaka wewe mwenyewe hautotamani tena kucomment kitu juu yake mchaga huyu. Sasa kupitia Insta story yake siku za hivi karibuni, katika harakati za kuchati na watu wengine ama mashabiki zake, kwa sababu Lulu sasa hivi mara nyingi sana huwa anapataga nafasi ya kuongea na mashabiki zake kwa njia ya chatting, kwa njia ya kuuliza maswali, anaweka topic then wanaijadili na anakuwa active kweli kweli katika kuwajibu na kadhalika. Sasa bana, kuna hawa ambao wanamuita mkwe yeye Elizabeth Michael, nafahamu ana mtoto wa kiume. Sasa kuna wale wengine ambao wanadai eti wamepanga foleni kwa ajili ya G kwamba aje kuwaoa one day. Sasa huko na topic hiyo kuhusiana na wakwe wakwe na kadhalika. Sasa topic ilipokuwa inaendelea, kuna watu wakawa wanamwambia Elizabeth Michael, yanayoendelea unayaona, lakini mkwe au unajifariji, kwa sababu amekuwa akiunganishwa picha mara huku na huku mara nini, mengi sana amekuwa akitokea pakati. Sasa anauliza kwamba yanayoendelea lakini umeyaona mkwe au unajifariji. Ndipo Lulu alipojibu akasema, mnataka kushare stress zenu na watu, yaendelee, yaishe, yarudi tena mengine, mimi kama mkwe sio shida zangu. Anakuambia kabisa kwamba yaendelee, yaishe, yarudi tena, yaani wala yarudi tena mengine, yaani mimi kama mkwe wala hata sio shida zangu, akimaanisha kwamba yeye kwake yanaendelea tu mengine, yani anaendelea tu na mambo mengine, hata kama yarudi, yaendelee, yaishe, yaje mengine, yeye kabisa sio shida zake na anaendelea na mambo yake kama kawaida. Kuna huyu mwingine akamwambia, mamkwe, kuna peji imekuchafua huko, unasemaje juu ya ukoo? Anyway, msalimie G, maoriginal. Yeye Elizabeth Michael akasema hawachoki kumchafua mtu asiochafuka, lakini yani hapa ndo akajibu akamwambia hawachoki kumchafua mtu asiochafuka, lakini la kusema ingekuwa mimi ningeacha. La kusema ingekuwa mimi ningeacha kufanya kazi hiyo isiyo na faida. Inataka moyo na kwa uchaga wangu siwezi. Alafu akacheka. Mwe, turudini kwenye mada kuu wakwe. Yani anamaanisha kwamba hivi kwa nini watu hawachoki kumchafua mtu ambaye asiyechafuka? Unajua, fanya jambo. Mara nyingi sana hawa watu ambao wanazusha mambo, wanakufanyia jambo fulani, mara nyingi ni kwa ajili ya kukushusha. Sasa mtu usipokuwa stable, unaweza kweli ukashuka bila kufikiria mara mbili mbili. Kwa hiyo unapofanyiwa jambo hili inabidi uendelee kuwa mkakamavu na usijali kabisa. No matter umesema kitu gani, wewe unaendelea na mambo yako. Tena haina hata haja ya kuwatafuta na kuwauliza kwamba he, nimesikia umeniambia kile imekuwaje, imekuwaje, yani hivyo inabidi, yani unazidi tu kujiumiza. Kwa bora hata ukae uendelee na yako, nao one day wanakuwa wananyamaza kimya, lakini wengine ndio huwa hawanyamazi. Yaani kwamba wakikuona umenyamaza wewe basi ndio hivyo, wanaendelea tu kuongea ongea. And of course unafahamu siku za hivi karibuni pia Kumekuwa na story nyingi kumuhusu Hamisa na ikambidi na yeye afunguke kusema kwamba jamani, kukaa kwangu kimya sio kwamba sioni. Sasa leo ngoja niwatolee uvivu. Kwa sometimes mtu unaamua tu kutoa uvivu kwa sababu unajua kabisa kwamba wanatembea ndani ya udhaifu wako. Kwa hata Lulu pia amekuwa ni mtu wa hivyo, anakuambia kwamba yani inakuwaje hawachoki kuchafua mtu asiyechafuka. Mnanichafua lakini bado sichafuki, naendelea na yangu. Anakuambia kwa uchaga wake asingeweza kuendelea kufanya kazi hiyo. Kuna mwingine akaja hapa akamwambia kwamba ili kukuumiza au mtu mwenyewe mkwe wala huumii, waambie na wakome kukuletea hizo habari. Lulu akajibu akasema, ila jamani, kuwa heka heka nilizopitia humu ulimwenguni, kama kuna kiumbe wa Mungu anahisi kuna neno linaweza kuniumiza, ajitafakari upya. Wakwe humu tuongelee mambo yetu yanayotuhusu haswa, wanaoleta taarifa ntawaminyia. Ehe, na nikiminya usilalamike. Huoni comment zako humu, stori za wakwe tu. Yaani anamaanisha kwamba kwa heka heka, kwa makubwa ambayo ameyapitia hapa ulimwenguni. Kwa hiyo hakuna, yani kama kuna kiumbe yoyote ambaye anahisi kuna neno lolote ambalo linaweza kumuumiza, basi ajitafakari upya. Anamaanisha kwamba aliyoyapitia ni mazito zaidi kuliko hata haya ambayo yanamfesi sasa hivi. Unafahamu Lulu ametumikia kifungo jela mengi sana, skendo nyingi sana zilianza kumpata akiwa bado mdogo. Kwa umri wake tayari ameshapitia mambo mengi sana na ana experience na vitu vingi sana. Kwa haya mambo anayaona kwake ni madogo na hayawezi kumsumbua wala kumuumiza. Kwa wale wote ambao mnamdisi Lulu kwa namna moja ama nyingine, jamani, mnaomdisi either yeye binafsi ama pamoja na mume wake kwa ujumla, ama ndoa yao kuizungumzia, anakuambia ujitafakari upya, kwa sababu hakuna neno lolote lile hapa ulimwenguni yani kutoka kwa kiumbe yoyote yule kwamba anaweza akamdisi alafu na ilikamuumiza, hakuna. Kwa pakawa anawashauri wakwe zake kwamba warudi kwenye mada. Kama walitoka hivi kwenye mada, wanaanza kumuuliza kuhusiana na hizo taarifa ambazo zinazoendelea. Kwa Lulu hapa vile vile amesema kwamba hao wanaoleta hizo taarifa nitawaminyia. Kwa huenda atawablock wale wote zile page ambazo zinasambaza vitu vingi kuhusiana na yeye na pengine si vya kweli na kadhalika. Kuna huyu alimwambia kwamba Mungu amekupa hekima ya hali ya juu mno, watu mnapataje hizo busara? Lulu akasema kama ulivyoanza ni Mungu tu na kujua nafasi yako. Kisha jijua wewe una nafasi gani na ukaweka focus yako, hakuna maneno ama vita inayoweza kukutoa hapo. Wewe ndio kiongozi wa maisha yako mwenyewe. Jamani, hii ndio siri ya mafanikio ya Lulu. Anakuambia kwamba ukishajua tu wewe una nafasi gani na kuweka focus, kuweka juhudi hapo katika nafasi yako, hakuna maneno ama vita inayoweza kukutoa hapo. Kwa kikubwa ni kufocus katika jambo lako, kuendelea kuwa wewe na kujiamini wewe kama wewe bila kutetereshwa na maneno ya watu. Basi hapo utakuwa umeyawini maisha vizuri sana, na wewe ndiyo kiongozi wa maisha yako na kadhalika. Jamani, huyu ni Elizabeth Michael. Na kuna siku pia kupitia Instagram page yake aliweka posti fulani hivi akisema kwamba maisha yenyewe mafupi, mke mrefu wa nini? Hapa ni kama dongo fulani hivi. Unajua Lulu vile ni mfupi, na hiyo pia imekuwa ni skendo ya muda mrefu sana. Watu wako wanamwambia kwamba yeye Lulu umezidi ufupi, ndio maana unapenda sana kuvaa viatu virefu. Kwa anakuambia kama maisha yenyewe mafupi, sasa mke mrefu wa nini? Kwa hiyo wale ambao mnamwambia Majizzo ameoa mke mfupi, haya Lulu ndo huyu hapa anakuambia kwamba maisha mafupi, mke mrefu ni wa nini? Alafu hapa akamtagi Majizzo akafa akamwambia umeweza, ni kama anampa hongera hivi. Lakini aliandika temporary post kwa maana kwamba aliweka kwa muda mfupi tu halafu akaitoa. Lakini tukirudi nyuma, kuna ile story fulani hivi Mange alizungumza kuhusiana na Majizzo, kuhusiana na ndoa ile, kwamba Majizzo ni mtu ambaye ana watu wengine pia kwenye mahusiano huko, ama anajihusisha na mahusiano mengine nje ya ndoa. Ni habari ambazo zilisambaa kweli kweli, na Mange wa Kimambi naye pia alizungumzia hiyo issue. Sasa Elizabeth Michael alifuatwa kupitia comment, watu walimuona amenyamaza. Kuna mmoja akamchokoza akamwambia, Lulu, umemsikia Damange huko? Akakwambia akasema kwamba masikio yangu yanasikilizaga habari zinazonipa kula, hizo nyingine mama haelewi, pambaneni nazo. Hii habari pia nilikusogezea. Kwa Lulu amekuwa ni mtu wa hivyo, anapotezea vitu, anafanya yale mambo ya msingi tu yanayomhusu yeye.
Hayo mengine mtajijua wenyewe. Kwa msifikirie kwamba Lulu anaumia kwa vitu ambavyo vinatengenezwa juu yake, juu ya ndoa yake na mambo mengine kama hayo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amepitia mengi sana makubwa na mazito kuliko haya ya sasa hivi. Kwa kwake anaona ni kitu cha kawaida sana, si kitu cha ajabu. Anaendelea zaidi kufokasi katika maisha yake, lakini kuisimamia nafasi yake, kwa sababu anajua kabisa kwamba dereva, yeye ndo dereva wa maisha yake na yeye ndo dereva wa ndoa yake, na maana akitetereka tu kidogo basi watu watazidi kumchapa fimbo kwa kutumia udhaifu wake. Haya, huyu ni Lulu jamani, anasema sio shida zake, amepitia mengi sana. Kwa usifikirie kwamba kuna kitu chochote hapa duniani kitakachoweza kutokea kikamyumbisha ama kikamuumiza. Kwa hiyo ujitafakari upya kabla ya kutengeneza lolote lile kumuhusu Lulu, kumuhusu Elizabeth Michael. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph.